Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Kwenye mkoa huu ambao Mungu amenipa kuwaongoza, kila mtu atapata haki yake. Mwaka 2025 ni mwaka wa kupata kila haki inayostahili kuwepo katika maisha yako. Hautaonewa, hautanyanyaswa na wala hautakandamizwa. Jambo la pili, ninawaahidi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kuanzia mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa, hamtasumbuliwa kwenye biashara zenu. Tunataka Arusha iwe Arusha ya matajiri, na yeyote anayefanya biashara asikate tamaa. Hawa wote mnaoona wenye mabanda, hakuna hata mmoja aliyelipa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imelipia kila kitu, ikabakiza wewe unaweka biashara yako, unafanya biashara. Hakuna aliyeombwa mchango, hakuna aliyeuziwa nafasi, na hatutafanya hivyo. Na ndio maana jana bia zimeisha, tumeenda kuchukua Kilimanjaro. Kwa hiyo nawasihi wafanyabiashara, mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kufanya biashara kwa bidii, kwa kuwa serikali iko pamoja na nyinyi. Ahadi yangu ya mwisho na ya tatu, angalia muda. Nataka tuhesabu wote hapa. Ahadi yangu ya tatu na ya mwisho, nitaendelea kunyanyua kila kipaji cha mwananchi wa mkoa wa Arusha. Leo mmeona hapa pikipiki, mmeona magari, mmeona baskeli, na mmeona mpaka ndugu zangu wa kutoka Kenya walikuja hapa kunyanyua vipaji vya comedy. Tunataka Arusha uwe ni mkoa wenye heshima na wananchi wake wenye utajiri usioweza kufilisika. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Arusha mambo mawili. La kwanza, tumpe ushirikiano mkubwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio ameniteua mimi. Hata pale ambapo mimi nilikuwa sikubaliki, nilikuwa nakataliwa, ninasemwa vibaya, aliziba masikio yake Daktari Samia akaniteua na akanileta hapa Arusha kwa sababu alijua nitakuja kuwatumikieni nyinyi. Tuendeleeni kumwombea, tuendeleeni kumheshimu, na niwaomba tumuunge mkono. Sambamba na hilo, Arusha na watu wenye vipaji vingi sana. Watu wa magereji sijawasahau. Ninao mpango mzuri na mafundi gereji. Watu wa bodaboda sijawasahau. Tunao mpango mzuri na nyinyi. Watu wa ujenzi, wafanyabiashara, wakina mama, hata yule anayeuza mchicha, samaki, ndizi, bado Mungu ana mpango naye na tutamgusa. Wengine wanasema mafundi wa kushona, hakuna atakayeachwa. Arusha oye! Arusha oye! Hizi taa zinafanya kama naonekana nimelewa hivi. Sasa siwaoni vizuri. Sasa Watu wangu huko mliko, tunakwenda kupiga fireworks, haijawahi kutokea. Niwaombe dakika mbili tufanye maazimio, na nikitamka nyewe mnaitikia amina. Nikitamka.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.